بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na kumtakia ziada za khairi Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo hii biidhnillah tutasoma kitabu chetu hiki ambacho tulikubaliana na tukajulishana kuna suala zima.
Haichukui nafasi ya daktari, lakini inatoa wazo zuri la kile unacho.
Kwenye suala zima la kukisoma kitabu hiki, lakini biidhnillahi subhanahu wa ta'ala leo hii tutakianza rasmi kitabu hiki, na unwani yake ni unwani iliyokuwa kubwa, yapasa kila mmoja aghanimike nayo unwani hii na yale yenye kufungamanishwa na unwani hii, kwa sababu wengi katika viumbe wa Allah wameingia katika balaya na tawamu mbalimbali ambazo ukiziangalia zafungamana na wao kuto kuielewa vizuri hii maudhui, au pengine ikawa ni tabaan lilhawa, ni natija ya wao kufata matamanio yao, ikawa ni natija ya wao kufuata ule utashi wa nafsi zao, ni kwa maana dini wakaiachilia mbali, wakaiona dini kwamba haina faida yoyote, na yale makatazo ambayo wametakiwa wao wakatazike nayo wakafungua mlango mzima wa kuyatenda. Unwani yenyewe hiki kitabu ni ihdhar min alqimari bikulli suwarihi, tahadhari kutokamana na kamari kwa picha zake zote. Suwar kwa maana ya kaifia, kaifiyat, bikulli suwarihi ay bikulli kaifiyatihi, kwa namna zake zote kamari tahadhari nayo. Na mhusika wa risala hii ni Sheikh Al-Allama Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id Raslan hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ahu. Baada ya utangulizi huo mfupi, tuingie ndani ya kitabu. Sheikh kaanza na muqaddimatul haja, muqaddima ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akidumu nao kwenye minasabati mbalimbali. Akaanza bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Huo ni utangulizi ambao ni maarufu na hakuna mgeni nao utangulizi huo, na kwa vile tumeshaufanyia tarjama kwenye vitabu mbalimbali, awamu hii hatutaufanyia tarjama. Yaliyomo ndani ya kitabu au maudhui zilizokusanywa ndani ya kitabu zifuatazo. Baada ya huo utangulizi, kuna unwani inayosema ijtinabu alkabairi min sifati almu'minin, kisha kuna maana alkabair, kisha kuna maana alqimari au almaisir, kisha kuna hurmatul qimari fi alqur'ani was sunna, kisha alqimaru min alkabair, hurmatu kulli suwari alqimari wa mafasiduhu ad-diniyatu wad-dunyawiyya, kwa maana kujiepusha na madhambi ni madhambi makubwa ni katika sifa ya waumini au wenye kutenda mema. Kisha unwani ya pili, kisha maana ya madhambi makubwa, kisha maana ya kamari, uharamu wa kamari kwenye Qur'ani na Sunna, kisha kamari ni katika madhambi makubwa, kisha uharamu wa kila sura na picha na namna ya kamari na mafsada yake ya kidini na ya kidunia. Hiyo ni katika yale ambayo yapatikana ndani humo. Ama maudhui ya mwanzo ambayo ni ijtinabu al-kabairi min sifati almu'minin, min sifati almuhsinin, kujiepusha na madhambi makubwa ni katika sifa za wenye kutenda wema, waliokuwa wema. Sheikh Allah muhifadhi anasema faqad wasafa Allahu tabaraka wa taala alladhina ahsanu fil Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia wale ambao wametenda wema, kwa maana ahsanu ni wenye kutenda wema wao, fil Qur'ani, ndani ya Qur'ani. Walladhina ahsanu humul ladhina yata'atta minhumul ihsan, na wale ambao wametenda wema wakawa na ihsani ndio wale ambao humul ladhina, wao ni wale ambao yata'atta minhumul ihsan, hupatikana kwa wao na hutulizana kwa wao ihsan, kwa maana wema, hutulizana kwa wao wema. Fahumul muhsinun, wao basi wao ni wenye kutenda wema. Fahumul muhsinun, basi wao ni wenye kutenda wema. Wal muhsinuna yuhibbuhumullahu rabbul alamin, na wenye kutenda wema wanapendwa wao na Allah. Allah anawapenda wao, Mola wa viumbe vyote. Wasafa Allahu tabaraka wa taala alladhina ahsanu fil Qur'ani alazim bisifatin adhima. Allah subhanahu wa ta'ala wasafa Allahu tabaraka wa taala, amewasifia Allah subhanahu wa ta'ala alladhina ahsanu fil Qur'ani alazim, wale ambao ni wenye kutenda wema. Ina maana watu ambao wamekuwa ni wenye kutenda wema ndani ya Qur'ani tukufu, bisifatin adhimatin majida, kwa sifa zilizokuwa kubwa tukufu. Yambaghi alaina an naltafita ilaiha, yapasa kwetu sisi tuelekee upande huo na tuzielekee sifa hizo, wa an nuawila alaiha, na tutake msaada juu ya sifa hizo, wa alla naghfala anha abadan, na wala tusije tukaghafilika tukaachana nazo sifa hizo abadan. Yaqulu rabbuna jalla fi ula fi alquran almajid, anasema Mola wetu aliyekuwa mtukufu ndani ya Qur'ani tukufu, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na ni vyake Allah peke yake, ma fi samawati wa ma fi al-ard, vile vilivyo mbinguni kadhalika na vile vilivyopo ardhini. Liyajzi alladhina asau bima amilu, ili awalipe wale ambao wametenda uovu au wamefanya uovu kwenye yale ambayo wao wameyafanya.
Wameyatenda. Ina maana wao wametenda uovu ndani ya matendo yao ambayo wao wameyatenda. Wayajzi alladhina ahsanu, na walipe wale ambao wametenda wema, bilhusna, kwa pepo. Alhusna kwa maana ahsanu biljanna, walipe waliotenda wema kwa pepo. Fayaqulu rabbuna tabaraka wa taala, anasema Mola wetu tabaraka wa taala, wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, na ili awalipe wale ambao waliotenda wema kwa pepo. Thumma atba'a dhalika bisifatin min sifatihim, kisha akafatilia baada ya hapo, na maana akalifatilishia hilo kwa sifa miongoni mwa sifa zao. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na uchafu uliokuwa mkubwa isipokuwa madhambi madogo madogo. Fa idhan, nasema Sheikh, sasa basi kwa ajili hiyo, min sifati alladhina ahsanu, miongoni mwa sifa za wale ambao wao wamekuwa ni wenye kutenda wema, annahum yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahish, ni kuwa wao wanajiepusha na madhambi yaliyokuwa makubwa na uchafu. Kabaira al-ithmi wal fawahish la yaqrabunaha, madhambi yaliyokuwa makubwa na mambo yaliyokuwa ya uchafu hawayakaribii, wala yaltafituna ilaiha, na wala hawayaelekei. Wa innama yajtanibunaha, na hakika si vingine wao wanajiepusha nayo hayo. Wayafiruna minha, na wanayakimbia, wayafiruna minha, na wanayakimbia, illa allamam, isipokuwa allamam, wa huwa as-saghair, nayo haya ni yale madhambi madogo madogo, kama qala alulamau, kama walivyosema wanachuoni. Fahadha, haya madhambi madogo madogo haya, la yakhlu minhu illa almasum, haepukani nayo madhambi haya isipokuwa maasum ambaye hakosei, kakingwa na makosa. Wala maasuma baada Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hakuna maasum ambaye kakingwa na makosa baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Isha akaendelea kusema, idhan min sifati alladhina ahsanu annahum yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Kwa ajili hiyo sasa ifahamike ya kwamba miongoni mwa sifa za wale ambao wao ni wenye kutenda wema, wanajiepusha na madhambi makubwa, kadhalika na uchafu uliokuwa mkubwa na mdogo wake, isipokuwa yale madhambi yaliyokuwa madogo madogo. Waqala rabbuna tabaraka wa taala fi alqur'ani alazim fi qadiyatin shartiyatin idha ma ataita biha, idha ma ataita bisharti tahassalta ala an-natijati fiha. Na amesema Allah mtukufu ndani ya Qur'ani tukufu kwenye ile kadhia ya usharti, kwenye lile tukio la kuweka shurutishi, Allah subhanahu wa ta'ala, idha ma ataita bisharti, utakapolileta wewe lile sharti, tahassalta ala natija, utakuwa wewe ni mwenye kuifikia na kuipata natija, fiha, kwenye hilo sharti lako. Jambo likiwekewa sharti, basi kilichowekewa sharti ambayo ndiyo natija ya sharti, ukitekeleza hili sharti hili, kilichowekewa sharti utakipata au utafikia kilichowekewa sharti kwa lugha ya kuitwa natija. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, Allah aliposema endapo mkijiepusha na madhambi makubwa yale ambayo mnakatazwa nyinyi, nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni nyinyi madhambi yenu, wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni nyinyi mahali pa kuingiliwa palipokuwa patukufu. Idha majtanabtum kabaira ma tunhauna anhu, anasema Sheikh, pale ambapo mtakapojiepusha ninyi na madhambi makubwa yale ambayo mnakatazwa, yani kabaira al-ithmi wal fawahish, kwa maana kwamba yale madhambi yaliyokuwa makubwa na uchafu uliokuwa mkubwa. Fallahu rabbul alamin yukaffiru ankum sayiatikum tabaan, Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni nyinyi madhambi yenu tabaan, kwa kufata. Kwa maana Allah atafatirishia kitendo chenu cha kujiepusha na madhambi makubwa kwa kuwasamehe madhambi madogo.
Waqad tabadda min hadha an-nass anna as-sayyi'ati al-madhkurata fi hadhihi al-ayati al-'azimati hiya siwa al-kaba'iri al-madhkurati fi al-ayati nafsiha, na imebainika na kudhihiri kwenye hii nasi hapa, kwenye nasi hii, kwa maana kwenye dalili hii ya kwamba yale makosa yaliyotajwa katika hii aya iliyokuwa tukufu siyo yale madhambi makubwa ambayo yametajwa ndani ya aya hiyo hiyo, ambayo yametajwa ndani ya aya hiyo hiyo. Yaqulu rabbuna tabaraka wa taala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima fa antum tajtanibuna kabaira ma tunhauna anhu. Sheikh anasema nyinyi mnajiepusha au mnatakiwa nyinyi mjiepushe na yale ambayo mmekatazwa katika madhambi makubwa. Fala taqauna fiha, ikawa hamuingii nyinyi kwenye madhambi hayo. Walakin taqauna fi sayiat, lakini mkawa mnaingia kwenye madhambi madogo madogo. Wasayiatu hahuna indama tuqabalu bilkabairi tusamma bisaghairi, na yale makosa hapa ambayo yametajwa, makosa ambayo Allah kayataja hapa, kama yatakabilishwa yapimwe na madhambi makubwa, basi huitwa kwamba ni madogo. Yale ambayo Allah akasema atawasamehe yale ambayo ni as-sayyiat, ukiyapima na hayo kabair, haya as-sayyiat huitwa kwamba ni madhambi yaliyokuwa madogo. Kama qala al-ulama, kama walivyosema wanachuoni, wa hadha la yakhlu minha illa al-ma'sum wala ma'suma ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na haya haipukani nayo haya madhambi madogo madogo yoyote isipokuwa aliyehifadhiwa na Allah kutokana na madhambi, na hakuna maasum baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Idha majtanabtum kabaira ma tunhauna anhu jaa at-takthiru lis-saghairi, endapo nyinyi mtajiepusha na makubwa kwenye yale madhambi mnaokataza nayo nyinyi, basi kutakuja kusamehewa ama kufutwa yale madhambi madogo, kutakuja huko. Wasaghairu ay sayiatu almadhkuratu fil aya, na saghair kwa maana ya kwamba ni yale makosa yaliyotajwa ndani ya hii aya. Hiya biainiha allamam, hayo hayo ndiyo allamam, kwa maana allamam yale makosa madogo madogo. Alladhi dhukira fi ayati najmi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja makosa hayo kwenye suratu an-Najmi. Yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, Allah aliposema wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na uchafu isipokuwa madhambi madogo madogo. Wa huna yaqulu tabaraka wa taala, na hapa anasema Allah mtukufu, nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni nyinyi sayiatikum, makosa yenu madhambi yenu madogo madogo. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni nyinyi mahali pa kuingiliwa palipokuwa patukufu. Haya ni mambo ambayo yanatokea na inatija ya mtu kujiepusha na madhambi yaliyokuwa makubwa, kwa maana atasamehewa yeye yale madogo madogo. Kisha Sheikh akaendelea kusema, idhan hunaka amrun min Allah tabaraka wa taala lana, sema kuna basi maamrisho au amrisho kutoka kwa Allah kwetu sisi. Amrisho lenyewe an najtaniba kabaira ma nunha anhu, tujiepushe sisi makubwa ya yale tunayokatazwa, madhambi makubwa yale ambayo tukatazwa. An nabtaida anil kabair, na tujiweke mbali sisi kutokana na madhambi makubwa. Fa idha mabtaadna anil kabair kaffara Allahu rabbul alamin anna saghaira, endapo tutajiepusha sisi na madhambi makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala atatufutia sisi, atatufutia Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mola wa viumbe vyote madhambi yaliyokuwa madogo. Idha majtanabna kabaira al-ithmi wal fawahish, endapo sisi tutajiepusha na madhambi yaliyokuwa makubwa na uchafu, mambo ya uchafu. Wa waqa'na fil lamam, yani fi saghair, na tukaingia sisi katika makosa madogo madogo, na maana makubwa tumejiepusha nayo, alafu madogo tukaingia ndani yake. Allahu rabbul alamin ikraman liman ijtanaba kabaira al-ithmi wal fawahish, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa Kwa kumkirimu ama kwa ajili ya kumkirimu yule ambaye kajiepusha madhambi makubwa na mambo ya uchafu, yaktubuhu minal muhsinin, atamjalia yeye kuwa ni katika wale watendao wema. Wayajalu ihsanahu indahu, na atajalia ihsani yake mbele yake, ina maana ule wema wake kwake yeye, an yukaffira anhu lamama wa saghaira dhunubi, ni kumsamehe yeye yale madhambi madogo madogo. Allamam wa saghaira dhunubi ndiyo hayo hayo ambayo yamekusudiwa kama tulivyoona katika maneno ambayo yametangulia mbele. Na mlango ufuatao ni maana ya madhambi makubwa, na huu naakhudhuhu fi aljilsati alatiya insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu jalla wa ala a'la wa a'lam, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu.